Alivyosema Mheshimiwa Bona, tuna kazi ya kuwaambia wana CCM, tuna kazi ya kuwaambia wananchi wa Ilala kile kilichotokea bungeni Jumamosi ni jambo gani lilifanyika na kuwaeleza mustakabali wa bandari yao ya Dar es Salaam na bandari nyingine nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii imepata bahati ya kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ni mama mwenye upendo, ni kiongozi shupavu, ana weledi wa hali ya juu, na wakati wote usiku na mchana anapambana katika kuhakikisha anakuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuseme wazi, pamoja na kazi kubwa inayofanyika na serikali kuboresha bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine, pamoja na mradi mkubwa wa Dar es Salaam Gateway Development Project, lakini pamoja na kazi zote hizo, kwa miaka mitatu mfululizo bandari imeendelea kuboreka, lakini hatujafikia pale tunapopataka. Leo bandari yetu meli kutia nanga inasubiri mpaka siku 5 kwenda kushusha mzigo. Wale watembeaji tembeaji, ukienda Coco Beach pale utakuta kuna meli nyingi zimejaa na usiku zinawasha taa, utazani kuna magorofa baharini. Ule muda wanaosubiri pale, kwa siku moja meli inachaji yule mwenye mzigo dola za Kimarekani 25,000, zaidi ya shilingi milioni 60 kwa siku moja. Na gharama zote hizo zinaingia kwenye bei ya usafiri, na bei ya usafiri inaingia kwenye bei ya mzigo, na bei ya mzigo anaingiziwa mlaji. Leo mwananchi wa Ilala akiwemo mwananchi wa Vingunguti, unapoenda kununua dera ama kijora, kwenye bei yake humo ndani na bei ya kusubirisha meli pale ipo. Lakini bandari yetu hii ni bandari ambayo inatumiwa na nchi nyingi zikiwemo Kongo, Burundi, Rwanda, Zambia, Malawi na Uganda, nchi ambazo Mwenyezi Mungu hajazijalia bandari. Mzigo unapochelewa kutoka pale, maana yake na zile nchi nazo zinakwama kufanya biashara na matokeo yake zinahama kwenda kutumia bandari za nchi jirani. Lakini jambo lingine, na nyinyi wote ni mashahidi, hata ufanisi wa kuingiza magari bandarini na kutoa na wenyewe ulikuwa unasuasua. Ziko siku hapa magari yalikuwa yanakaa barabarani mpaka wanagoma, wanaita viongozi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ashafanya ziara pale kuangalia swala tu la ufanisi wa ushushaji mizigo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, serikali hii haijalala. Serikali ilikuwa inafanya kazi usiku na mchana kutafuta mbinu bora kwa wenzetu waliobobea kuweza kupata mtu mwenye kuweza kuleta ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kila mtu anaweza kila jambo. Huwezi ukawa unaweza kila jambo. Mimi shabiki wa Young African. Hivi yule Mayele Mtanzania? Mayele Mtanzania? Lakini kwa kuwa mwenzetu anaweza mpira tumemsajili na ushindi unakuja kwetu wa Tanzania. Katika dunia hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, makampuni yaliyobobea kwenye uendeshaji wa bandari hayako mengi, na makampuni yanayobobea kwenye uendeshaji wa bandari yanafahamika. Ipo kampuni ya Port of Singapore. Nchi ya Singapore, ukisikiliza historia, ni nchi ambayo ilipata uhuru pamoja na nchi yetu ya Tanzania, lakini leo imeendelea kuliko nchi nyingine kwa sababu ya bandari. Kampuni ya Port of Singapore ndiyo kampuni inayoshika namba 1 duniani kwa uendeshaji wa bandari. Lakini iko kampuni ya Hudson Hong Kong. Hudson Hong Kong ndiyo kampuni iliyokuwa inaubia na kampuni ya Tix ikiendelesha pale kuanzia gati ya 8 mpaka ya 11. Ndiyo kampuni namba 2 kwa uendeshaji wa bandari duniani. Kampuni namba 3 ni DP World, ndio kampuni namba 3 kwa ubobezi wa uendeshaji wa bandari duniani. Kampuni namba 4 inaitwa APM, iko Denmark. Kampuni hizi hazifiki 10, Mheshimiwa Mwenyekiti. Unapotaka kuboresha bandari yako haukurupuki. Niseme nisiseme? Hivi hata ukitaka kuoa, si Qur'ani inatueleza jinsi ya kupata mke au haisemi? Si imetaja sifa za kutafuta mke? Sasa unakurupuka unaenda kwenye sifa. Katika kampuni hizi top 3, top bora 3 duniani, Kampuni ile ya kwanza ya Singapore iko kule Singapore. Kampuni hii ya pili ya Hong Kong, pamoja na kuwa ni waendeshaji wazuri wa bandari, lakini hawana kitu kinachoitwa end to end logistics solution. Yaani hawajabobea kuanzia utafutaji wa mizigo, usafirishaji, utoaji bandarini na kufikisha kwa mteja. Wao wanakaa tu pale bandarini kama midfield, mipira huku nyuma watafuti wala mbele hawashambulii. Kampuni ya DP World pamoja na mambo yote, kwanza ina uzoefu wa soko la Afrika. Lakini pili, inayo kampuni yake tanzu inamiliki meli zaidi ya 400 duniani. Kwa hiyo wao wenyewe wana mzigo wa kusaidia bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini la tatu, tayari imejenga bandari kavu Rwanda kwa ajili ya kukusanya mzigo toka Kongo, ambao mzigo huo na sisi tunautegemea upite hapa Tanzania kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini la nne, mizigo mingi inayokuja Dar es Salaam inayotumiwa na nchi za Dar es Salaam, Tanzania na hizi nchi saba nilizozitaja za ukanda huu wa Afrika, ikitoka maeneo yote ya Asia na maeneo mengine, inafanyiwa transshipment pale Dubai, ambapo anapoendesha ni huyu DP World. Katika kufanya kazi hiyo, serikali ikaona huyu ndiye atayetusaidia. DP World ndiyo kampuni itayotusaidia kuboresha bandari yetu. Na kazi inaanza kufanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha zile siku 5 za kusubiri zinapungua mpaka siku moja. Meli inaingia asubuhi, kesho asubuhi imemaliza kushusha mzigo inaondoka. Lakini la pili, itahakikisha ule utaratibu, maana kimataifa kwenye bandari tunazoshindana nazo, hapo Mombasa meli inashusha mzigo kwa siku moja na masaa 6. Kule Durban Afrika Kusini meli inashusha mzigo siku moja na masaa 16. Bandari yetu tunataka ihakikishwe ina uwezo wa kushusha mzigo ndani ya siku moja. Meli inashuka, inageuza, inaondoka. Lakini la pili, ule msongamano wa gari kuingia kutafuta mzigo kwa masaa 12 ipungue mpaka lisali moja. Lakini la tatu, makontena yaongezeka toka 1500 ya sasa mpaka 2960, zaidi ya maradufu. Yanapoongezeka, kama kulikuwa na clearing agent hapa, maafisa forodha wanaokomboa makontena 1500, yakifika 3000 manake kazi itakuwa mara mbili, Watanzania watapata ajira. Kama kontena 1500 zilikuwa zinabebwa na magari 1500 yenye madereva 1500, makontena 3000 mwenyekiti atakuwa na madereva 3000, Watanzania watapata ajira.
Nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.